Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mfuatiliaji wetu wa chaneli yetu ya Utume TV, ni wakati mwingine tena wa kutafakari ukuu wa Mungu kupitia chaneli hii kwa kipindi pendwa sana, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia, na somo la juma hili linaenda kwa kichwa kinachosema utume kwa wenye uhitaji, utume kwa wenye uhitaji. Na kabla tujaendelea, tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, tunaomba, tunashukuru kwa namna ambavyo umetupigania, na wakati huu ambao tunapojifunza neno lako, utuongoze, utubariki kwa jina la Yesu, amina. Ndugu yetu, somo hili la utume kwa wenye uhitaji taenda na mafungu pendwa sana, mafungu kadhaa. Tutakuwa katika ile kitabu cha Luka na ile sura ya 5 na mstari wa 17 mpaka 26. Sana sana hapo ndipo ambapo tutajikita, na Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9, Kumbukumbu la Torati sura ya 10 na mstari wa 19, Mambo ya Walawi 23 na mstari wa 22, Mathayo 25 na mstari wa 34 mpaka 40. Kitabu cha mwisho ni Yohana 15 mstari wa 13. Na fungu letu elekezi ni Mathayo 25 mstari wa 40, anasema, na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadri mlivyotendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Mathayo 25 na mstari wa 40. Kiujumla, unapoangalia Luka sura ya 5 mstari wa 17 mpaka 26, unakutana na vielezo vingi namna ambavyo Mungu anasaidia wahitaji, gani ambavyo wale marafiki waliomsaidia yule ambaye alikuwa anaumwa wakampitisha juu ya dari kwa kutoboa na hatimaye wakamfikisha kwa Yesu. Na hivyo namna gani ambavyo Yesu aliweza kumsaidia yule mhitaji ilikuwa ni jambo la pekee sana. Hivyo wakati mwingine Mungu huwatumia wengine kutusaidia au anatutumia sisi kuwasaidia wengine. Kazi hii inaweza kuwa yenye changamoto, lakini huleta thawabu kubwa kwa kuwasaidia wenye mahitaji. Hivyo tunapowasaidia tunakuwa kielelezo cha huduma ya Yesu Kristo. Hata hali iweje, ndugu yangu, tumeitwa kuwa wasaidizi wa Mungu kwa watu wote wanaohitaji bila kujali mazingira yao au hali zao za maisha. Na hivyo katika somo la juma hili, ndugu yangu, mada yetu ya utume kwa wenye uhitaji inaonyesha kwamba Mungu ana mpango wa kuwafikia wale wanaoweza kuwa wahitaji kwa njia yeyote. Hivyo hii ni sehemu muhimu ya kile kinachomaanisha kuwa Mkristo na kile utume unachopaswa kujumuisha. Hivyo kwa juma hili tunaenda kuona namna gani ambavyo tunavyoweza kufikia wahitaji, hili ikiwa ni kusudi maalum la utume. Unapoangalia habari ya hiyo kitabu ya Luka sura 5 mstari wa 17 mpaka 26, unakutana na kisa chenye mguso mkubwa katika Injili ambacho kinafunua kile ambacho watu fulani walipitia ili kumleta mhitaji huenda rafiki kwa Yesu. Tunaweza kujifunza kutokana na kile kilichotokea hapa kuhusu kazi ngumu inayoweza kuhitajika. Wakati fulani wale marafiki walikutana na changamoto kubwa ambapo walikuwa wanataka wamfikie Yesu, lakini Yesu alikuwa amezongwa sana mkutano mkubwa, na hivyo wakalazimika kutoboa dari na hatimaye kumfikisha, kumteremshia usawa wa Yesu. Kwa kweli ilikuwa ni kazi ngumu. Wakati mwingine tunahitajika kuwa na kazi ngumu ili kuwahudumia wale wenye uhitaji. Lakini ndugu yangu, Mungu anatutaka tuwe kama marafiki wa mtu huyu, kuwaongoza wenye mahitaji kwa Yesu Kristo. Na tamanio la Yesu ni sisi kuwaleta marafiki zetu wasiojiweza kwake. Biblia inamrejea Yesu kama tabibu mkuu ambaye anatamani kuwasamehe na kuwaponya wale wanaoteseka, haidhuru ni akina nani. Na hiyo Mama Ellen G. White amekuja kuiongelea kwa kutupatia changamoto ya wasiojiweza. Anasema katika ile Shuhuda kwa Kanisa, gombo la pili na ukurasa wa 29, usisubiri kuambiwa wajibu wako, fungua macho yako uone ni nani walio karibu nawe. Fahamianeni na wanyonge wanaoteseka na wahitaji, msijifiche kwao wala msitafute kutokuhudumia mahitaji yao. Nani atoaye uthibitisho unaotajwa katika Yakobo ya kuwa na dini iliyo safi isiyochafuliwa na ubinafsi na ufisadi? Nani walio na shauku ya kufanya yote yawezayo kusaidia mpango mkuu wa wokovu? Hii tunapatiwa changamoto na Mama Ellen G. White. Kwa hivyo kwanza tunakuwa marafiki zao. Namna gani ambayo tukawasaidia? Tunakuwa marafiki zao kama ambavyo hao walikuwa ni marafiki. Kipya kisha tunayatambua mahitaji yao na hatimaye tunawaongoza kwa Yesu ambaye ndiye pekee anayeweza kuwasaidia. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo wale watu katika kisa hiki ambacho kinapatikana katika Luka walivyofanya. Tunahitaji kufanya vivyo hivyo katika hali yoyote tunayojikuta. Lakini pia tunaangalia vizuri namna gani ambavyo Yesu alikuwa anatumia mbinu za pekee kwa ajili ya kuweza kuwafikia wenye mahitaji, na hii ni fundisho la pekee tunaweza tukatumia kwetu hivi leo unaposoma ile Yohana 5 na mstari wa kwanza mpaka wa 9, namna gani ambavyo Yesu aliweza kumponya yule kiwete ambaye alikuwa ameteseka kwa miaka 38. Lakini pia unaposoma na Marko 1 mstari 23 na 28, unaona namna gani ambavyo Yesu aliweza kusaidia wenye mahitaji. Jambo la pekee ambalo tunaweza tukajifunza kwa mbinu ambazo Yesu Kristo alitumia, hasa unaposoma ile Yohana 5:3, kwanza ni lazima tuchangamane na wasiojiweza, tutumie muda kuwafahamu na kuelewa mahitaji yao. Hivyo Yesu alikuwa pale pale katikati ya jamii kubwa ya wagonjwa, vipofu, viwete nao waliopooza, hivyo alichangamana nao. Lakini pia njia pili, tunahitaji kuonesha huruma. Hii ni jambo la pili. Hata hivyo Mungu anatutaka tuoneshe huruma bila kutarajia malipo yoyote. Na hivyo njia ya tatu au hatua ya tatu ni kuhudumia mahitaji yao. Hili linahusisha zaidi ya maneno tu. Nahitaji kuchukua hatua kuhudumia mahitaji ya rafiki au mgeni. Hivyo Yesu alizungumza na yule aliyepooza, akamuuliza alichotaka, kisha akamtendea muujiza. Njia ya nne ni kuwafanya watu amini. Pasipo kuwafanya watu amini, kamwe msikilizaji wangu hautaweza kupata nafasi ya huduma. Tunapowahudumia watu, tunapowasaidia, watajifunza kutuamini na kile tunachowaambia, na hivyo tunapozungumza nao kuhusu Yesu watakuwa tayari zaidi kusikiliza. Hatua ya mwisho ni kusaidia kuwapeleka kwa Yesu, tendo linalohitaji imani kutoka kwako na kwa yule unayemsaidia. Huwezi ukamuongoza mtu kwa Kristo kama wewe mwenyewe hauna imani. Lakini sikiliza ambacho Ellen G. White anakieleza katika kitabu cha Ministry of Healing na ukurasa wa 143. Nasema mbinu ya Kristo pekee italeta mafanikio ya kweli katika kuwafikia watu. Mwokozi alijichangamana na watu kama aliyewatakia mema, aliwaonea huruma, alihudumia mahitaji yao, nao wakamwamini. Kisha akawaambia, nifuateni. Lakini wakati mwingine tunaweza tukajifunza pia katika somo hili namna gani ambavyo tunaweza tukafadhili hata wale ambao ni wakimbizi na wahitaji. Tunajua kwamba wageni na wenye mahitaji pia unakuta ni wakimbizi na wahamiaji. Na hivyo ndugu yangu, najua habari ya wahamiaji na wakimbizi imekuwa inayojadiliwa sana, hasa kwa sababu wapo wengi sana leo. Na hivyo tu nikumbusha kwamba katika Mathayo sura ya 2 mstari wa 13 na 14, Yesu alikuwa mkimbizi. Wazazi wake wa kidunia Yusufu na Maria walazimika kukimbia Bethlehemu siku kwa kutafuta usalama huko Misri ili kuepuka mkono katili wa Herode. Kwa Biblia haisemi chochote kuhusu uzoefu wao huko Misri, lakini si vigumu kufikiria kwamba ulikuwa ni wakati wa changamoto zake, labda baadhi ya changamoto zinazowakabili wakimbizi leo. Kwa kweli, kwa kiasi fulani sawa na jinsi familia ya Yesu ilivyotafuta hifadhi kwa nchi ya kigeni, Waislamu, Wabudha, Wahindu, Wakristo na watu wasio na dini wengi leo pia wanatafuta hifadhi katika nchi mpya. Hivyo Injili inatutaka Tutoke nje ya maeneo yetu tuliyozoea ya kikabila, kitaifa na kitamaduni na kuwafikia wale wenye uhitaji bila kujali jinsi wanavyoweza kuwa tofauti na sisi. Hivyo ndugu yangu, unaweza kuanza kwa kufanya kazi na moja ya mashirika au labda shule ya Sabato kanisa lako mahalia inaweza kuanzisha huduma kwa uhamiaji na wakimbizi kote katika ulimwengu wa leo. Kote katika ulimwengu wa leo kuna sehemu mbalimbali ambako kwa kweli hao watu wenye mahitaji na wakimbizi wanapatikana. Mungu anakuita uweze kufanya jambo kwao na hata pia kuwasaidia walioumizwa. Kwa hivyo tu kwamba watu wengi wameumizwa katika kipindi hiki, haijalishi kwamba ni matajiri, haijalishi kwamba ni masikini, watu wengi wanafadhaika kwa misongo ya mawazo. Na unapofuatia ulimwengu wa leo, ulimwengu wa leo umejaa dawa zinatengenezwa kwa ajili ya kutuliza misongo ya mawazo. Hii ni habari ya kuonyesha kwamba kwa kweli ni changamoto sana. Na hivyo Bwana anatuhitaji kwamba tuweze kuwafikia wote hao ambao wanasumbuka. Hivyo Mungu anatutaka ili kukidhi mahitaji ya watu wote, ingawa hatujui ni lini au kama watampokea Yesu. Ingawa wanafikiria kwa ajili ya Yesu ndiyo msingi wa utume wetu. Tunahitaji kuwasaidia wale wanaohitaji kwa sababu tu wanahitaji msaada. Mfano wa Yesu wa kujaribu kukidhi mahitaji ya watu wote ni kanuni ya kibiblia ya kufuatwa. Ndugu yangu, toa msaada kwa wanaohitaji, ingawa unaweza usijue ikiwa wako tayari kumfuata Yesu. Kazi yetu ni kutoa tu msaada, maana hata ile Mathayo 25 na mstari 34 na mpaka 40 eleza namna gani ambavyo kwamba kadri tunavyowatendea wahitaji ndivyo Mungu anavyofarijika na ndivyo ambavyo tunaweza tukapata uzima wa milele kwa baadaye. Hivyo Mungu anahitaji tuweze kuwa na upendo mkubwa zaidi. Na unavyosoma ile Yohana 15 na mstari wa 13 anasema, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Na hivyo kama Mungu aliweza kutoa uhai wake kwa ajili ya wanadamu wote, na hata sisi hatuwezi kufikia upendo huo. Hivyo kwa kweli wakati fulani watu mbalimbali na tamaduni mbalimbali wana kuwa na utamaduni tofauti tofauti, lakini tumeitwa tuweze kuweza kuwa karimu. Wakati fulani hata Wahindu wenyewe wanadhamini sana habari ya kuweza kutembelewa. Wanapotembelewa tu nyumbani, basi wanaheshimu na wanafurahi sana. Ndipo katika mwongozo wetu huu ulitoa mfano wa namna gani ambavyo mtu fulani aliweza kumtembelea rafiki yake, na hivyo waliweza kumshukuru sana, maana Uhindu unafundisha kwamba wageni au marafiki wanaleta baraka katika nyumba ya wenyeji. Hivyo ndugu yangu, haijalishi kwamba ni watu wa namna gani, haijalishi kwamba ni dhehebu tofauti na kwako, lakini unaitwa kwa ajili ya kuweza kuwatembelea na kuweza kutafakari nao pamoja habari za Mungu na kubadilishana mambo ya kijamii. Kumbuka lengo ni kuwa rafiki yao ili uweze kuwasaidia kwa kuongoza kwa Mungu ili wapate msaada. Pasipokuwa rafiki huwezi kuongoza kwa Mungu ili waweze kupata msaada. Ndugu yangu, tunapoenda kumalizia mwongozo huu, tafakari maneno haya. Wanaume na wanawake hawatimizi mpango wa Mungu wanapodhihirisha tu upendo kwa watu wa familia zao wenyewe, huku wakiwatenga na upendo wao wale ambao wangeweza kuwafariji na kuwabariki kwa kutuliza au kupunguza shida yao. Hiyo ni Ellen G. White anaweza kutueleza vizuri. Lakini pia ndugu yangu, ni kuache na changamoto hii, kuache na changamoto hii. Jifunze kuhusu wageni au wasio wa Kristo wanaoishi katika nchi yako. Na sehemu ya pekee ambayo unaweza kukuta sana ni unapoingia mtandaoni ukasearch Joshua Project Organization, ni mahali pazuri pa kutafiti juu ya makundi ya watu ambao hawajafikiwa katika utamaduni wako. Lakini pia kabili changamoto kwa namna hii. Tambua mtu fulani ndani ya eneo lako la ushawishi. Anza kumwombea mtu huyo mara kwa mara baada ya kujibu maswali Yafuatayo. Je, mtu huyu ni rafiki yangu kulingana na kielezo cha Yesu cha urafiki? Je, ninajua mahitaji ya maisha yake? Nawezaje kumwongoza kwenda kwa Yesu kwa ajili ya uponyaji? Hivyo kabisa changamoto kwa namna hiyo. Hivyo nikukaribisha katika juma lijalo, tuombe. Baba yetu wa mbinguni, katuongoze tunapotafakari neno lako namna gani ya kuwafikia wenye